Wakati dunia ikiendelea kujiandaa kuhitimisha mwaka na kukaribisha mwaka mpya, Watanzania kwa kushirikiana na wenzao kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki wamezindua tukio jipya la kikanda lijulikanalo kama Midnight East. Tukio hili linatarajiwa kuzikutanisha nchi za Afrika Mashariki kwa lengo la kutoa burudani kwa pamoja, kusherehekea mwaka mpya pamoja na kubadilishana uzoefu katika nyanja na utamaduni, sanaa na ubunifu wa vijana wa ukanda huo.
My name is Gabrielle Chams na ni mdau wa burudani. Important ni kwamba we have four countries coming together for this Midnight East event. Tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Rwanda na tuna Tanzania. Four countries, one night. So kama mdau wa burudani, I think it's important ku support na ku push mziki wetu, ku push entertainment industry yetu mbele by supporting it. Yeah. Personally, nachotamani kukiona siku hiyo ni obviously the countdown 10, 8, no, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fireworks, but also good music, good vibes, premium partying. Na again, four countries, one night. So that's what I'm excited for.
My name is Charlie. Now, I'd like to welcome everyone to the Midnight East. Midnight East ni a celebration. It's a coming together of the region ya East Africa nzima. Tunafanya four cities, one midnight. So tunataka tusherekee kwa pamoja saa 6 usiku nchi nne, miji mikubwa minne, nayo ni Kampala, Nairobi, Dar es Salaam na Kigali. So kwa pamoja, kwa mara ya kwanza hii miji yote mikubwa ya region ya East Africa itafanya one New Year's Eve. So tutakuwa Hyatt Regency Dar es Salaam tarehe 31. Leo tumefanya pre-party. This is just a warm up of what it's going to be like. We want to tell everyone, do not miss this. Karibu sana.